المبعوث رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وهاديا إلى الصراط المستقيم. اللهم صل وسلم على حبيبك المصطفى ورسولك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن استمسك بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ninawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, bado tumo ndani ya mwezi ambao amezaliwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hivyo bado tuna umuhimu wa kuona na kujifunza vitu mbalimbali vinavyohusiana na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini leo insha Allah kwenye khutba yetu tutazungumzia ahamiyatu sirati Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fi ma'rifati al-Islam, umuhimu wa kuijua na kujifunza historia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ili kuufahamu Uislamu. Umuhimu wa kujifunza historia yake ili kuufahamu Uislamu. Ndugu zangu, tufahamu kuwa Waislamu ni neema, au kuwa mtu Muislamu ni moja ya neema kubwa ambazo mtu ameneemeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wajibu wetu juu ya neema hii ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kushikamana na mafundisho yake na kudumu katika njia zake, lakini pia vile vile kuyahifadhi yale ambayo aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hayo yanapatikana kwa kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kuyafanya yaliyoamrishwa na kuyaacha yaliyokatazwa. Ndugu zangu, kila kitu ambacho mtu anakifanya huwa mara nyingi kinakuwa na malengo. Kila kitu anachokifanya huwa kinakuwa na malengo. Pia kuifahamu na kuisoma historia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuna malengo. Kuna malengo mengi, lakini mara nyingine ukiisoma historia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam huwa inataja matukio ambayo mara nyingine Muislamu huwa analiwazika na kusikia faraja kwa yale matukio yanavyotajwa na mwisho au matokeo wa matukio yale. Na mara nyingine huwa Muislamu anajisikia vibaya, hasa roho inamuuma kwa matukio ambayo anayoyasikia, namna ambavyo matukio yake yalivyokuwa ni mabaya. Kwa hiyo kuna baadhi ya matukio huwa yanampa furaha na baadhi ya matukio huwa yanampa majonzi. Lakini lengo la historia kuijua sio tu kuliwazika na matukio, bali Muislamu apate sura iliyokamilika ya Uislamu, apate picha Ilivyokuwa maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hii ni baada ya Muislamu kuwa ameshaifahamu ile misingi ya Uislamu. Anaufahamu Uislamu ni nini, anafahamu imani ni nini. Wakati huo anakuja na historia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ili aongezee, aweze kupata au kuongezea imani katika moyo wake. Ndugu yangu Muislamu, utekelezaji uliokamilika katika Uislamu, utendaji wa kila jambo kwa ukamilifu wake na uhakika wake katika Uislamu, basi yura fi sirati Sayyidina Muhammad, huwa unaonekana na kupatikana katika historia ya Mtume au katika maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muislamu ili awe Muislamu aliyekamilika ni lazima min tahalli bi sifati sayyidil mursalin, ni lazima ajipambe na sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu wote tunafahamu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo kiigizo chema katika maisha yetu, kama Allah anapotuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika imekuwa kwenu nyinyi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kiigizo chema. Lakini haya ni kwa nani? Liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir, kwa yule ambaye anataraji atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, anajua ipo siku atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, na anajua ipo siku ya mwisho ambayo kwake atakwenda kuhukumiwa na kuhesabiwa na kupewa malipo yake ambayo anayostahili. Ndugu yangu Muislamu, kuisoma historia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam imegawanyika katika makundi mengi. Historia yake ukiisoma imegawanyika katika makundi mengi. Moja ya makundi hayo ni fahamu shakhsiyatihi, kumfahamu yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa maana kuifahamu jina lake, kufahamu ukoo wake, kufahamu kapewa lini utume, kuyafahamu maisha yake, kumfahamu namna ambavyo yeye alivyo, ukiacha kuwa ni mtu wa kawaida mwenye akili, lakini bado alipewa nguvu na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kule kupewa utume na kuteremshiwa wahi. Kwa hiyo kwenye kipengele hiki cha kumfahamu ndio utafahamu ile historia yake, kwa maana ya ukoo wake, jina lake, kwa maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuwafahamu baba yake, babu zake, kufahamu ukoo wake, kwa maana ni Mkuraishi. Haya yote utayafahamu kupitia kipengele cha shakhsiyatihi, kumfahamu yeye kama yeye. Hii ni moja ya malengo ya kuisoma historia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hapa mara nyingi pengine ndio wengi huwa tunaishia, kwa maana tu ya kutaka kufahamu jina lake, kufahamu ukoo wake, amezaliwa lini, amekufa lini. Pengine tunaishia hapo, na pengine ndio malengo ya wengi tunaishia hapo. Lakini lengo sio hilo peke yake, malengo yapo mengi. Miongoni mwa malengo pia, liyajida qari'u siratihi ma yanfa'uhu fi fahmi kitabillah, ili huyu anaisoma historia ya Mtume, lengo pia apate ufahamu wa kukifahamu au kitakachomsaidia na kumnufaisha kukifahamu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, yani Qur'an. Ili Qur'ani uifahamu vizuri, ni lazima pia historia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam uifahamu, kwa sababu baadhi ya aya zilizomo ndani ya Qur'an zilikuja kutafsiri baadhi ya matukio yaliyotokea kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini tu si matukio, bali pia zilikuwa zinaonesha namna Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyoyachukulia matukio hayo na mwisho namna alivyoyatolea uamuzi. Baadhi ya aya zinazungumzia matukio ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuja kuyatolea maamuzi. Matukio mara nyingine huwa yanakuwa ni magumu. Ndugu yangu Muislamu, moja ya matukio ambayo yalitokea kwenye kipindi cha Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ukiangalia ili uifahamu sura nzima iliteremka Ili uifahamu, maana yake lazima urudi kwenye historia ukapate lile tukio lilikuwaje. Mfano Suratul Kafirun, kila mmoja anaifahamu, kul ya ayuha kafirun, lakini ukiisoma na kuitafsiri kama ilivyo huwezi ukafahamu kitu. Kwa mfano utasema kul ya ayuha kafirun, sema enyi makafiri, la a'budu ma ta'budun, siabudu mimi mnachokiabudu nyinyi, wala antum aabiduna ma a'budu, wala nyinyi hamtoabudu mnachokiabudu mimi, wala ana abidu ma abadtum, wala mimi sitoabudu mnachokiabudu nyinyi, wala antum aabiduna ma a'budu, wala nyinyi hamtoabudu mnachokiabudu mimi, lakum dinukum waliya dini, nyinyi mna dini yenu na mimi nina dini yangu. Umeitafsiri hivyo, umemaliza, utakuwa umepata faida gani? Umejifunza nini? Kulitokea nini? Kwa hiyo ukienda kwenye historia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiyo utafahamu kwa nini iliteremka sura hiyo. Ndugu yangu Muislamu, kwa ufupi tu, sura hii iliteremka ni baada ya wale viongozi, kundi la viongozi wa Kikuraishi wa kishirikina, wale ambao waliokuwa wanampinga Mtume sallallahu alayhi wasallam, walikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na walipokwenda faaradhuhu almusharakata fil ibada, wakaenda wakaanza kumwambia na kumhamasisha ili washirikiane katika ufanyaji wa ibada. Lakini unaweza ukakuta tukio hili kwa nini lilifika mpaka wale waende wakaombe ushirikiano, washirikiane kwenye ibada. Ukirudi kwenye historia ndio utajua kwa nini walikwenda. Mbinu nyingi walizokuwa wanazitumia ili kufanya Uislamu usiende mbele, Uislamu usijulikane, zile mbinu zilikuwa zinaleta matokeo tofauti na ambavyo wao walivyokuwa wakilenga, wakikusudia. Wao malengo walikuwa wanafanya Uislamu usijulikane, lakini kila walichokuwa wanakifanya ukawa Uislamu ndio unazidi kujulikana. Wakaamua kwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ili wakafanye dini mseto, musharaka fil ibada, wakafanye dini mseto. Kwa hiyo wakaenda kumwambia Bwana Muhammad, tumekuja kwako, inawezekana una kile na kile na kile, lakini bwana, inawezekana wewe umeshindwa, pengine kwa sababu tunataka uongozi, kwa sababu unataka moja mbili tatu, tunakuomba tushirikiane. Baadhi ya nyakati wewe uje unaoabudu kwetu sisi, na baadhi ya nyakati sisi tuje tunaabudu kwako wewe. Kwa hiyo tunashirikiana kwenye ibada. Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam, aya ikateremka mwisho inasema lakum dinukum waliya dini, nyinyi mna dini yenu na mimi na dini. Kwa maana nyinyi mna mfumo wenu wa kuabudu hauhusiani kabisa na Uislamu, na mimi nina mfumo wangu wa kuabudu hauhusiani kabisa na ushirikina wenu. Vipi inawezekana vipi tuweze kushirikiana? Kwa hiyo unaweza ukaona ni tukio, lakini utalipata na kujua namna ambavyo kwa kupitia historia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Angalia msimamo wa mwisho wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na wao walichokuwa wanakifanya. Kwa hiyo ili uifahamu Qur'ani ni lazima pia uifahamu historia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuna baadhi ya aya huwezi kuitafsiri bila ya kuileta historia. Kuna baadhi za aya za Qur'an huwezi kuitafsiri bila ya kuileta historia. Maana yake ukiacha historia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wewe umeuacha Uislamu. Utekelezaji wako utakuwa unatekeleza, lakini alivyofundisha Mtume na kufanya vingine, na wewe unavyofanya ni vingine. Kwa hiyo ili mtu apate namna ambayo ajitakayomwezesha kuweza kufanya au kuitafsiri Qur'an, lazima awe ameipitia historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia lengo lingine, liyajida ma'rifatan sahihatan lilislam, ili Muislamu aufahamu Uislamu vizuri, maarifatan sahiha, ufahamu uliokuwa mzuri wa kufahamu Uislamu, kama vile kuifahamu aqida, kwa maana kuifahamu tauhidi inasemaje au ikoje, kufahamu hukumu mbalimbali, kufahamu tabia. Ni lazima urudi kwenye historia ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huwezi ukaufahamu Uislamu bila ya kuifahamu historia ya Mtume. Huwezi kuufahamu Uislamu, ufahamu uliokuwa sahihi, bila ya kuifahamu historia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakuna shaka Maisha yake Mtume sallallahu alayhi wasallam kanat mamluatan, yalikuwa yamejaa, yamesheheni misingi mbalimbali ya Uislamu na hukumu zake. Kwa hiyo unaweza ukaona wazazi, walezi, walimu, walinganiaji na kila mtu katika maisha yake, kila mmoja yajidu amthilatan sahiha, anapata mifano iliyokuwa wazi na sahihi kabisa, iwe kwenye kufundisha, iwe kwenye malezi, iwe kwenye biashara, iwe kwenye kulima, iwe katika namna yoyote, maisha yoyote ya kijamii, ataipata mifano sahihi kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Maisha yake yote, yale maisha yake yenyewe ya kila siku yalikuwa yanatafsiri kila kitendo. Ndugu yangu Muislamu, yawezekana leo mara nyingine pengine mtu anaweza akawa Muislamu, akawa mtekelezaji wa Uislamu, lakini baadhi ya mambo anayoyafanya hayaendani na mafundisho na historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini hayaendani? Ni kwa sababu pengine yeye hana haja na ule Uislamu, au kwa sababu hafahamu Uislamu umefundisha nini. Na ndio maana unaweza kukuta mtu anakuwa yuko makini sana na Uislamu akiwa ndani ya sala, akiwa msikitini, lakini akiwa kwenye biashara zake anafanya biashara bila ya kujali Mtume kafundisha vipi biashara hiyo. Akitaka kufanya jambo fulani, pengine wala hana haja ya kujiuliza jambo hilo Mtume kalifundisha vipi. Kwa hiyo ili upate mifano iliyokuwa wazi ya malezi, ya biashara, ya uchumi, ya kila kitu, ni lazima uifahamu historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa mambo ambayo sasa hivi Waislamu tumeyaweka nyuma ya migongo yetu ni kujifunza Uislamu. Kujifunza Uislamu ni miongoni mwa mambo ambayo tumeyaweka nyuma. Mengi tunayahitaji kuyafanya, lakini ufanyaji wetu tunafanya kwa kuiga au tunafanya ni kwa sababu ya mazoea, kwamba mbona hiki kinafanyika hivi, hiki kinafanyika hivi, ndivyo mtu anavyoamua kufanya na hivyo hivyo. Hataki kujifunza ule Uislamu wake ili aujue. Na unajifunzaje Uislamu bila ya kuifahamu historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa mfano, pengine kwenye mavazi tu, wewe unavovaa amefundisha Mtume? Au unavaa kwa sababu tu umeamka na umeiona nguo iko hivyo ukaamua kuvaa? Na ndio maana mara nyingine unaweza kukuta baadhi ya watu, mtu amevaa lakini anaingia msikitini anaswali, lakini anamaliza kuswali, kumbe ameswali akiwa hakuvaa, ameswali akiwa uchi. Yaani amemaliza kuswali na swala hana. Kumbe kwa nini ameswali na swala hana? Kwa sababu hakuvaa? Ni kwa sababu hakutafuta namna gani Mtume amefundisha namna ya uvaaji. Mfano, pengine nikiweka mfano labda mtu anaweza kufahamu. Mfano sasa hivi kuna watu, mtu anavaa suruali yake na shati lake au t-shirt yake, fulana yake amevaa, lakini nguo ile aliyoivaa akiwa anarukuu au kusujudu, hii sehemu ya kiuno yote inakuwa wazi, yani ngozi inaonekana, sehemu ya kiuno yote inaonekana. Sasa jiulize, mtu anapokuwa anaswali, wajibu kwanza kwa yule ambaye amekosa kabisa mavazi, wajibu lazima anavyoswali lazima sehemu kuanzia kitovu na magoti, kati ya kitovu na magoti, hizi sehemu lazima ziwe zimefanya nini? Zimestiriwa. Sasa wewe jiulize, kiuno kipo juu ya kitovu au chini ya kitovu? Maana yake kama kiko chini ya kitovu, maana yake ukiswali hali ya kuwa kiuno chako kinaonekana, maana yake umeswali uchi. Sasa haya, kwa nini watu tunaswali tunabakia hivyo? Ni kwa sababu ile historia ya Mtume hatuitaki kujua namna gani amefundisha namna ya uvaaji. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sio tu kusoma tu, bali inatakiwa ni kuisoma na kuwa na malengo. Malengo makubwa ni kuweza kuufahamu Uislamu. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Fausikum thaniyan wa nafsi bitaqwallah. Ninahusieni kwa mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, ukiacha kujifunza Uislamu wako, Maana yake huna haja, au ukiacha kujifunza historia ya Mtume, maana yake hutaki kujifunza Uislamu. Kwenye kila jambo lako unalolifanya, Mtume sallallahu alayhi wasallam amelifundisha. Kwa hiyo utalifahamu namna gani amefundisha kupitia historia yake. Tuwe na malengo ya kuufahamu Uislamu, lakini kama hatuna haja nayo, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia fa in lam yastajibu lak, wasipoyakubali yale unayowaelekeza, tusipokuwa na haja ya kuifahamu historia ya Mtume ili tuufahamu Uislamu, fa'lam, elewa. Mtume anaambiwa elewa, annama yattabi'una ahwaahum, elewa kwamba innama yattabi'una ahwaahum, si vinginevyo bali wanafuata mapenzi na matamanio ya nafsi zao, nafsi zao zinavyowatuma, mapenzi ya nafsi zao yanavyowatuma ndivyo wanavyofuata. Kwa hiyo tukiacha kujifunza Uislamu kupitia historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana yake kwamba tutakuwa tunafanya utekelezaji wa mambo muhimu ya dini, lakini si kwa mafundisho sahihi ya Mtume, bali ni kwa mafundisho ya nini? Ya nafsi zetu. Ndugu yangu Muislamu, kila unachokifanya hebu jifunze, na unapojifunza angalia mafunzo haya ni sahihi, ndivyo ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha. Fa in lam yastajibu lak fa'lam, elewa innama au annama yattabi'una ahwaahum, wanafuata mapenzi ya nafsi zao. Mwenyezi Mungu akana kwamba anauliza waman adallu mimman ittabaa hawa, ni nani aliyepotea zaidi kuliko anayefuata mapenzi ya nafsi yake, bighairi hudan min Allah, bila ya mwongozo utokao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake hakuna aliyepotea zaidi, hakuna mbaya zaidi kuliko yule ambaye anayefuata mapenzi ya nafsi yake na akaacha mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyotuelekeza kwamba mtu imani yake namna inavyokuwa kamili, anatuambia la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi, hawezi kuwa muumini wa kweli, muumini ambaye imani yake imekamilika vizuri, hatta akuna ahabba ilayhi, mpaka mimi Muhammad niwe ndiyo ninayependeza zaidi kwenye nafsi yake, min walidihi wa waladihi wannasi ajma'in, kuliko mzazi wake, kuliko mtoto wake, kuliko watu wengine wote. Yani kwa mapenzi Mtume ndio achukue namba moja katika nafsi yako kuliko unavyovipenda vitu vingine, kuliko unavyompenda mkeo, kuliko unavyompenda mumeo, kuliko unavyompenda mtoto wako, kuliko unavyompenda baba yako au mama yako. Hebu jiangalie ndugu yangu Muislamu, nafasi yake Mtume sallallahu alayhi wasallama kwenye nafsi zetu ikoje? Imefikia daraja hiyo? Lakini anakuwaje kwamba yeye kweli anapendwa zaidi kwenye nafsi kuliko vitu vingine? Hapa inaonekana kwenye utekelezaji wa ule Uislamu kwamba hili Mtume amelikataza, hili Mtume ameliamrisha, hili pengine mtoto anataka lakini Mtume ndio amelikataza, hili mzazi anataka lakini Mtume amelikataza. Wewe utafanya kipi? Utafanya kile alichokikataza ili umridhishe mtoto wako, umridhishe mzazi wako, umridhishe na ndugu yako, au utafanya vile anavyotaka Mtume sallallahu alayhi wasallam ili umridhishe Allah? Ukifanya anavyotaka Mtume, manake utakuwa umempenda Mtume kuliko vitu vingine. Ndugu zangu Waislamu, historia ya Mtume ni kitu muhimu sana kwenye maisha yetu ili kufahamu Uislamu. Leo unaweza ukaona mambo mengi yameparaganyika, yamekuwa hovyo hovyo, ni kwa sababu hatuufahamu Uislamu. Tunafanya maamuzi bila ya kufahamu Mtume ametufundisha nini kwenye maamuzi hayo, kwenye jambo hilo. Kwa hiyo ni wajibu wetu turudi kwenye mstari, hatujachelewa, turudi kwenye mstari, tujifunze. Tunajifunzaje? Kwenye darsa mbalimbali, iwe ya tafsiri ya Qur'an, iwe labda pengine fikhi, iwe sira kama sira, historia, zote ndani yake utakuta historia ya Mtume lazima itakuwepo. Lazima yale maisha yake Mtume, yawe maneno yake, vitendo vyake, au kitendo kimefanywa mbele yake na yeye akawa hakukikemea, lazima utakuta ndani ya matukio hayo. Ndugu yangu, tuwe tayari, tutenge nyakati zetu na muda wetu kwa ajili ya kujifunza Uislamu. Ni aibu sana, ni aibu sana maisha ya Muislamu anakwenda nayo, lakini hana muda wa kujifunza Uislamu.
Muislamu mwaka mzima hajawahi kukaa kusikiliza darsa mbalimbali, kusikiliza namna gani anatakiwa aishi. Pengine unakuta hata zile hutuba zenyewe tu mtu anakuja dakika ya mwisho kabisa kwenye dua, ili mradi tu anakuta mwisho kabisa wa hutuba dua ile ndo anaiwahi yeye, ili tu nini, asipate mafunzo yote yanayotakiwa yeye kufahamu. Na hapa imefikia kila mmoja hata yale majukumu yake anakuwa hayafahamu. Ndio maana tunakuta Uislamu ulikuwa juu, sasa unashuka. Kwa nini? Kila mmoja hayafahamu majukumu yake. Ndugu zangu Waislamu, turudishie Uislamu nafasi yake katika nyoyo zetu ili Uislamu uweze kupata nguvu na uweze kuwa juu kuliko dini zingine zote. Allahumma inna nad'uka kama amartana fastajib lana kama wa'atana innaka la tukhliful mi'ad. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin.